Kwa mara ya mwisho tuliweza kurekodi kuhusiana na kuku wetu wa Giant wakiwa na mwezi mmoja na nusu, na leo surprisingly kuku wetu wameweza kutimiza miezi 2. Siku zote nimekuwa nikisema na kuelezea kwamba kuku wa Giant miezi unachinja au kuuza. Sasa leo ikiwa ni miezi 2 kamili, ninaenda kukuonesha ni namna gani kuku wetu wa Giant walivyokuwa wakubwa. Kama kawaida lazima tuwapime pia na uzito ili tuweze kujua, je, ule umri wa miezi 2 unaendana na uzito, unaendana na maumbo tunayokuwa tunaongelea siku zote. Kama hujasubscribe katika channel yetu ya YouTube, please tafadhali bonyeza hapo chini kisha uweze kuwa mwanafamilia wa Kuku Village ili uweze kupata vitu vizuri kabisa kuhusiana na mafunzo ya ufugaji, kuhusiana na kuku mbegu bora, kuku wetu wa Giant pamoja na kuku wa mwendokasi. Bila kusahau kuweza kulike na kushare kama umependa video hii. Hawa ndio kuku wa Giant ambao tumekuwa tukiwaelezea kwamba ni kuku wazuri sana kwa nyama, wanakuwa haraka, wanaweza kuwa na nyama nyingi, lakini pia wanakuwa ni wazito. Lakini pia ni kuku ambao wamesheheni ustahimilivu wa magonjwa, kwa maana kwamba sio rahisi kushambuliwa na magonjwa, na ni kuku ambao unaweza kuwafuga katika mazingira yote ile ya Kitanzania. Karibu Kuku Village. Basi bila kupoteza muda, sasa niweze kukuonesha kuku hawa wanaweza kuwa na uzito kiasi gani. Karibu. Bila shaka sample tulichochukua, tumechukua weupe wenye mabaka wawili pamoja na mweusi mmoja, ili tuweze kukuonesha ni namna gani kuku wetu wameweza kufikia uzito wakiwa na miezi 2, yani wiki 8 tu, na uweze kujua wana uzito kiasi gani. Lakini kiuhalisia hawa kuku ni wazito kweli kweli. Kwa hiyo usishangae kuku akakaribia kilo 3 au kilo 2 na kidogo. Karibu twende tukakuoneshe. Sasa tunakwenda kupima kuku wetu na kujua wana uzito kiasi gani. Kuku hawa ni wazito kweli kweli, kwa hiyo itanibidi niweke pembeni kwanza ili niweze kupima kuku mmoja mmoja. Tunaenda kupima kuku wa kwanza, ana kilo 1 na gramu 930. Kwa hiyo ana kilo 2 kitu kasoro kidogo. Kisha tunakwenda kupima kuku wa pili. Kuku wetu wa pili ana uzito wa kilo 1 na gramu 945. Nafikiri unaona. Na kuku wetu wa mwisho ana uzito wa kilo 2 na gramu 630, anachezea 625, 630. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa Giant, chotara wa Giant ambao tumekuwa tukiwaelezea kwamba kuku akifikisha miezi 2, yani wiki 8, una uwezo wa kuchinja, kuuza au kula. Na kitu kimoja ambacho nimekuwa nikiendelea kukuelezea, kuku wetu wa Giant sio walafi, hawali sana. Ukitaka kujua kwa mfano kama huyu kuku, hebu angalia mfuko wa chakula wa huyu kuku. Chakula chake ni kidogo sana. Ningekuwa na uwezo wa kuchukua mkono wako ni utumbukize humu ndani uweze kushika, ungeweza kuona na kushuhudia. Anakula kidogo sana, lakini still ulaji wake kidogo hauathiri ukuaji wake wa haraka. Kwa hiyo maana yake FCR yake ni kubwa sana. Inamaanisha kwamba feeding conversion ratio ni kubwa sana.
Kulinganisha na kuku wengine uliowazoea. Basi hawa ndio kuku wa Giant wenye uwezo wa kufikisha kilo 2 na gramu 600, zaidi ya kilo 2.5 kwa siku 60 tu, yaani namaanisha kwamba wiki 4 au miezi 2 tu. Karibu Kuku Village.